Alright. Hizi ni jioni za upendeleo, ukarabati na usambazaji. Hapa siti zote ni business class, so ndoa shaka kabisa uko kwenye viwango vya juu. Ni Amplifier on your radio, Millard Ayo kwenye radio yako, pembeni yake Video Vidox kwa ajili ya page 4 za Amplifier. Right now ni time ya page number 1 baby. Tunasikika kutokea na 88.5 Dar es Salaam. Habari zenu Shy Town pamoja na Kahama ni 87.5. Habari zenu pia A Town pamoja na Rock City ni 88.1. Yeah. Video Vidongo yuko hapa kwa ajili ya page number 1 na leo tunasimama na Haji Manara kwa wivu mkubwa.
Aha.
Watu wanaingia studio, tukichelewa tunakosa mengi.
Ah, sio poa kweli.
Ah, noma sana.
Unajua Haji ananifurahisha kitu kimoja, kila fursa anaitumia vizuri.
Yeah.
Anaweza akasimama kama msemaji, anaweza akasimama hivi, na sasa hivi ameona ingie studio.
Okay. Rose Ndauka aliingia studio pia.
Rose Ndauka mwigizaji, yes.
Rose Ndauka ambaye ni mwigizaji, right?
Na alivyokuja mtaani, kila mtu kuna namna alipokea kivyake. Wako ambao walidisi, wako ambao walipenda, ila ndio hivyo, siku zinaenda.
Yeah.
So yeye ukimwangalia, bora hata Rose unaweza kusema ametoka kwenye uigizaji, unamuona. Haji ni msemaji. Kuna comment moja niliona ameizungumza mwigizaji mmoja anaitwa Jimmy Mafufu, akasema hiyo flat itakayotoka hapo ni balaa.
Noma.
So baadaye watasikia vizuri ameimba nini na nini, wasikilizie vizuri.
Vidonga. Tuletee page number 1.
Hii hapa haiko mbali na leo inamsogeza Haji Manara. Haji Manara ni gwiji ambaye amepata umaarufu mkubwa kupitia sports, na wakati akiwa kama msemaji kwenye klabu zote mbili, Simba na Yanga, aliposti kipindi cha nyuma ya kwamba kuna siku ataimba kwenye Ramadhani, ataingia studio na kurekodi wimbo hizi kaswida.
Yeah. Yeah.
So leo ametuthibitishia kwamba tayari ameshaingia studio na amefanya uwe wimbo kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Okay.
Sasa kukiri kwake kuingia studio na kurekodi kumeshtua wengi kuona Haji Manara ataimba nini. Hayo maswali ambayo wengi wamejiuliza tumetaka yajibiwe kwenye page 1, na tunaye Haji Manara muda huu akijibu sababu kubwa ya kuingia studio ni ipi.
Unajua mimi ni mtu wa madaris, mtu wa madrasa. Nimekuwa, unajua madrasa zetu pamoja na kusomeshwa masomo ya dini, nasomeshwa na kasida au nyimbo za kumsifu Mtume toka tukiwa watoto.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa sehemu ya maisha yangu kwa kiwango kikubwa sana, nikiimba hizo kasida nikiwa mtoto za lahni, kwa maana naghma tofauti, lakini baadaye nikapata nafasi ya kusomesha wenzangu katika eneo hilo, na unajua nilipata mafunzo vile vile ya music nikiwa mdogo sana.
Ndio.
Kama unakumbuka, niliwahi kushare story yangu siku za nyuma kuhusu pale Nyumba ya Sanaa. Kulikuwa na kituo kinaitwa Nyumba ya Sanaa. Wakati mdogo, sikumbuki ilikuwa chini ya taasisi gani, lakini kilikuwa chini ya taasisi ya serikali.
Ndio.
Pale tulipokuwa primary na sekondari, vijana wengi tulipelekwa kwa ajili ya mafunzo mbalimbali yakiwemo kama vile fashion, lakini pamoja na music, kupiga vyombo tofauti tofauti. Sikuwa na mwendelezo wake, lakini ni fani ambayo nilianza nayo kuipenda nikiwa mdogo, na bahati nzuri katika family members wetu kuna sehemu kubwa walikuwa wanamuziki pia, watu wengi hawajui.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nilipoona Ramadhani, ilikuwa ni fani toka mwaka jana, lakini mwaka jana sijui ikatokea jambo gani, Ramadhani yenyewe ikawa na mizunguko mara huku mara huku, lakini nikashare na wenzangu kwenye mitandao yangu kwamba Ramadhani hii lile nilokusudia nitalifanya.
Huh?
Kwa hiyo tukaanza mazoezi baada ya Ramadhani mosi nadhani, na wenzangu vijana wawili wakawa wanakuja nyumbani kila tukimaliza kufuturu tunafanya mazoezi. Basi juzi na jana tukaingia studio kurekodi. Kwa hiyo kesho inshallah, labda pengine kabla ya swala au baada ya swala tutaachia wimbo wetu au kasida yetu.
Safi. Hao vijana wawili ni watu wa masjidi tu ama ni watu wanafahamika pia?
Mmoja ameshakuwa mashuhuri, anaimba mpaka Maarabuni, kama uliona posti zangu za kama wiki moja nyuma, ambaye anaimba huko Qatar, Dubai, anaenda kuimba Egypt, na ni mshindi wa tuzo kwa zawadi kabla Aga Khan hajafa mwaka huu. Alishinda tuzo na pesa nyingi, mashallah. Ni mwimbaji katika level za kimataifa mkubwa sana, lakini hasa katika zile nchi za Kiarabu.
Mashallah.
Na mwingine ni kijana wangu wa madrasa, ni mtumishi wa private sector, lakini naye alikuwa mwimbaji huko nyuma, kwa hiyo nikaona nimshirikishe. Kwa hiyo tumewashirikisha watu ambao wanayo maarifa makubwa pengine kunizidi mimi katika jambo hili, kwa sababu wao wanalifanya mara kwa mara, mimi nimeliacha kwa miaka mingi.
Umemsikia msanii wetu mpya eh?
Yeah.
Yeye anafanya kaswida, anafanya muziki wa kumwimbia Mwenyezi Mungu.
Ah, okay.
Sasa nikatamani kufahamu kwamba pamoja na ametoa, wameandaa wimbo kwa ajili ya Ramadhani. Ramadhani itaisha, ataendelea kufanya huu muziki ama ataachana nao? Itakuwa ni kwa ajili hii tu ya hii Ramadhani.
Yes, kumwimbia Mwenyezi Mungu na matukio maalum. Unajua mwaka juzi nadhani miaka kama mitatu, kulikuwa na nyimbo walitengeneza Asas. Kumbuka kama Millard naye alikuja kutia voko iliyokuwa inahusu maalum kwa ajili ya msiba wa Magufuli. Nilikwenda nikasikia mstari mmoja. Ni jana juzi, wakati tunamaliza kurekodi, yule mwenzangu Yahya ambaye anaimba kwenye medani za kimataifa akaniambia, brother, unao voko yako iko vile vile toka sisi tukiwa wadogo. Mimi ningekuomba katika matukio maalum, ikiwa inakupendeza usiache, njoo studio turekodi, tuendelee kuimba. Kwa hiyo nadhani kuna huko mbele ya safari tunaweza tukajikuta tunashiriki katika baadhi ya matukio ya kitaifa, ya kidini, kwa matukio maalum. Sidhani kama mimi naweza kuwa msanii labda hivi wa Bongo Flava, hapana, lakini nitabaki katika, unajua sanaa, pengine kitu tunachokisikiliza zaidi ni mziki.
Ndio. Yeah.
Mziki kuingia, una kitu huwezi kuacha, hata kama uende studio ukikaa peke yako. Unaona mimi kuna video nyingi huwa na share, naimba kwa kujifurahisha, wakati mwingine naweka na kautani utani pale. Kwa hiyo nitafanya tena. Na ndani ya Ramadhani hii pia tunaiandaa kasida ya Idi, kasida ya Idi ambayo itatoka siku chache kabla ya Idi.
Okay.
Hii itakuwa ni maalum kwa ajili ya Idi. Kasida au nyimbo tunazozitengeneza ni zile zinazoishi, yaani hata Ramadhani ijayo, Ramadhani ijayo, Ramadhani ijayo, kasida itakayoiachia kesho itakuwa ni pati ya watu katika kusherehekea kukaribisha mwezi wa Ramadhani.
Umemsikia eh?
Yeah.
So anazo sababu za kuendelea kuimba, lakini pia ataimbia hata matukio makubwa.
Okay.
Akipata heshima kwenye shughuli kama za rais na nini. Sasa nikatamani kufahamu kwenye issue ya usanii hapo. Kwa sasa tumuite naye msanii rasmi, kwa sababu kama anaweza kufanya hivyo msanii yoyote anayejua sana, ina maana ana uwezo wa kutunga au akauimba pia muziki mwingine. Kwa sasa hivi tunaweza tukakuita ni Haji ni msanii pia.
Sasa kinaomba, yani hiyo ndio sasa, hiyo ndio ilikuwa challenge ya mimi kuingia katika jambo hili.
Okay.
Nilipata challenge sana. Kwa hiyo mimi naanza kuitwa artist, yani unajua waambia watu wakaanza kuitwa wewe naye msanii utawekwa kwa mfano naambia sasa naweka sina mimi YouTube yangu hii kasida naipeleka wapi? Vijana wangu wakanishauri wakasema Manara TV ipo, Manara TV, kwa hiyo kwa nini uanzishe mpya mpaka wapate masubscribers?
Weka kule.
Peleka hizo nyingine mbele ya safari ukijaliwa sawa. Yani unaona kwamba sijajiandaa kwa msanii na sitakuwa msanii, lakini kuimba peke yake, kwa mfano hivi Mama Samia unaweza ukamweka katika kundi la actress, haiwezekani, kwa sababu tu amecheza film.
Haiwezekani.
Yes, amecheza kama part ya furaha yake na kuunga mkono jitihada za utalii. The same mimi nimecheza kama part ya furaha yangu kuunga mkono Ramadhani. Si kwamba mimi msanii au Mama Samia ni mwigizaji, hapana. Ni katika furaha tu za kibinadamu, masiku yanakwenda, maisha yanaendelea.
Inafahamika wewe ni mfano wa taarabu kidogo. Hautashawishika kuandika taarabu kwa sababu pia inashabiana humo.
Mi sidhani kama hilo jambo ndo litakuwa siwezi kulifanya, na Mungu Mwenyezi Mungu aninusuru. Yaani rika langu haliniruhusu kufanya kazi, baadhi ya kazi tena, hapana. Nasikiliza, si kwamba sisikilizi, lakini kuimba taarabu hapana. Kwa tabaki huku huku, misingi hii hii, hata biti zangu zitakuwa za aina hii hii, hata kama nitaimba nyimbo kwa mfano ya kumsifu rais au ya kusifu nchi yangu, basi style yangu itakuwa hii hii ambayo kesho watu wengi wataiona. Itakuwa kidogo style tofauti.
Oh.
Nimechanganya samba ya Kilatini America, nimechanganya lahni za Kiarabu, lakini nimeweka na vionjo vya Kiafrika.
Kunapigwa mule nai. Nai unajua ni nini? Ni kama filimbi ile nyembamba, inapigwa udi, inapigwa violin mule.
Okay. Okay.
Sikutegemea studio peke yake, nimeongeza na vyombo vingine ili kuipa punch kasida na nyimbo yenyewe.
Umemsikia anavyoipamba.
Yeah. Manara.
Mpaka nimetamani kusikia wimbo hiyo kesho. Maswali yangu ya kuisha. Amesema atafanya hivyo hata kwenye shughuli kubwa za kiserikali. Je, akilipwa labda leo hii tunasema bana tuna shughuli yetu sisi Amplifier, je, utakuja Bwana Haji kutufanyia usanii kidogo? Kuna wadau watapenda siku moja utembelee kwenye familia yao uimbe hizi nyimbo ambao watakuwa wanajiweza. Haji atakuwa akiweka charging yoyote na atakuwa akifanya ama atafanya kwenye issue kubwa tu.
Dogo wangu bwana, mimi Shekhe Mwembwayo namshukuru Mwenyezi Mungu. Sifanyi kwa sababu ya kujipatia kipato, nafanya kujifurahisha nafsi, na ndio maana nimeingia gharama ya studio mimi mwenyewe.
Safi.
Mimi nataka unajua ukitaka kuishi vizuri, furahia unachokipenda, unachokitaka, wenzio nao watafurahia, basi maisha yanakwenda.
Hakika. Hakika.
Nikwambia kitu, nilikuwa na watafuta hawa rafiki zangu wakubwa, wasanii wakubwa, kwa sababu mimi sio katika eneo lao, sio eneo langu, wanitajie, nataka kufanya video kubwa sana, nitaingia gharama katika kufurahisha nafsi yangu.
Safi.
Lakini mi naamini kitu kimoja, watu wengi hawajui. Unajua brother, mtu anaweza akawa anajua kuna kufunga Ramadhani, lakini anategemea na akumbushwe na Ramadhani.
Ndio.
Mwingine hukumbushwa kwa mawaidha, mwingine anajua wajibu wake, mwingine hukumbushwa na familia, mwingine hukumbushwa tu na inspiration tofauti tofauti kama hizi. Mtu anaweza akasikia nyimbo, yale maudhui, ile content ya nyimbo ikamshawishi, ni kwa nini sifunge? Kwa nini nisitoe sadaka? Kwa nini sifanye jambo jema? Kwa nini nisiache kunywa pombe? Kwa nini nisiache kuzini? Ile nyimbo peke yake na ile akamsaidia. Niwatakie pia heri ndugu zetu Wakristo ambao wameuanza mfungo wa Kwaresma. Unajua inatokea siku hizi miaka ya karibuni Kwaresma na Ramadhani zinakaribiana. Maana yake nini? Maana tafsiri yake ni kwamba angalau kwa mwezi huu mmoja watu wa imani ya dini zote mbili wajikite, si kwamba ibada ndio ifanyike Ramadhani tu au Kwaresma, lakini kwa sababu hii ni miezi maalum inayotukurubisha na Mungu, fanye sana toba kwa makosa tunayofanya.
Haji huwa malizi bana. Lakini kuna game ya Simba nimesikia ukiwa unaiongelea Simba na Yanga ambayo itachezwa tarehe 8 Jumamosi.
Yeah. Uh-huh.
Sikumwache hivi hivi kwa sababu nimeona anawatania sana Simba na yeye akiwa sasa hivi kipenzi cha Yanga, na neno lolote. Shukrani sana, tunashukuru sana. Na kwa umehitaji Yanga, Simba unawapa salamu zozote? Maana nimeona ukishare picha pale.
Kwa sababu Ramadhani nawapa salamu, ila kesho wajiandae kisaikolojia, hali itakuwa mbaya kesho kutwa, sorry, hali itakuwa mbaya sana kwao, wajiandae yani kisaikolojia. Napenda wanavyowaseti washabiki wao kwa refa nini, wanawaseti vizuri ili mechi ikishaisha wawe kidogo wana sababu, tumeonewa. Hapo unajua wenzetu Mungu amewapa kipaji cha kulalamika kweli kweli, watalalamika Jumamosi, lakini ni sehemu ya furaha ya mchezo, ila nao niwatakie kila la heri.
Anawatakia kila la heri.
Okay.
Nitamani muingizie lile la Ally Kamwe pale kidogo, lakini nikasema kwa mudi alionayo leo hebu nimwache. Maana alikuwa na mudi nzuri sana kiasi kwamba akabidi atoe na maua yake. Hebu yasikie maua yake.
Asanteni sana, mi nawashukuru sana watu wa Millard Ayo, na nyinyi mnakwenda na beat. Mimi nyinyi ndio fundisho la Manara TV, nawaangalia nyinyi, nyinyi ndio kiigizo changu.
Shukrani sana.
Mkikosea basi na mimi Manara TV nitakosea. Hiyo mnapokwenda mnakwenda na biti nzuri, mnajua stori gani itoke wakati gani, mnatengeneza heshima kwa watu wakati wa kuzungumza mambo yao binafsi. Kusema ukweli, nyinyi ni ndio kiigizo cha social media au online TV zinavyopaswa kwenda. Kijana naipenda sana, na vocal nzuri sana ya utangazaji, Mungu akujalie sana. Lakini nakuona katika matukio mengi ukiwa mbele, napenda vocal yako, napenda staili yako ya maswali ya uchokozi, unatengeneza heshima yako binafsi na ya kampuni hii.
Ndio.
Wewe baki stick humo humo, usitoke na wewe.
Nashukuru.
Yaani usikubali kulewa na umaarufu. Unajua ni shida ya vijana wa sasa, mkipata popularity kidogo Unaona Millard Ayo sio hadhi yangu sasa. Unaanza kufikiria makubwa, alafu unapoenda huko hata kuleta heshima kwa yule aliyekufikisha hapo. Ndio challenge mlionayo vijana wengi wa kisasa. Mimi nakuona wewe mstaarabu, watu wengi wanakupenda, na share na wewe mara nyingi vitu, hata watu wengi maarufu wanakuita kuita wakitaka interview za Millard Ayo, kwa sababu wewe mwenyewe unaiwakilisha vyema taasisi kabisa.
Ndio. Yes.
Katika event nyingi umefanya vizuri sana ndugu yangu, Mungu akubariki.
Amin inshallah. Asante sana, Mwenyezi Mungu atujalie wote she. Tulimaliza hivyo.
Okay.
Hamalizi Manara. Alipofika na party ya kutoa na maua akasema okay sawa, kila mtu ayapokee maua yake.
Yeah, bana, shukrani sana Manara.
Yes.
Brother from another mother.
Kabisa, hana noma.
Yeah.
Page 1 leo imeshikiliwa na Manara.
Page 1.
Akitoa wimbo itabidi tukausikilize alafu tutarudi na comment. Nafikiri hiyo kesho kama atautoa mapema kabla page 1 tutausikiliza alafu tutatamani kusikia comment za wasikilizaji wa Amplifier wanasemaje.
Noma.
Yeah.
Basi sawa.
Haina noma.
Shukrani sana kwa video vidonga na page 1 kwenye countdown ya Amplifier, page number 2 coming up next. Na hapa ni Mjengoni, Clouds FM 88.5 Pwani, 88.5 Green City Mbeya pamoja na DSM Dar es Salaam.